Kila aina ya biashara ambayo wewe unaifahamu, kuna watu waliofanikiwa na kuna watu ambao wamefeli kwenye kila aina ya biashara. Tuchukulie kwa mfano, biashara hii ni ya kuuza nafaka. Sasa kwenye biashara hii ya kuuza nafaka kuna watu waliofanikiwa na kuna watu ambao wamefeli. Hivyo kwenye biashara hii ya nafaka ukichunguza, ukifuatilia, utakuta kuna watu wana hadithi nzuri kwenye biashara ya nafaka, lakini pia kuna watu ambao wana hadithi mbaya na za kuumiza kupitia biashara ya nafaka. Sasa turudi tujitathmini mmoja mmoja. Angalia biashara ile ambayo wewe unafanya ama biashara ile ambayo unatamani kufanya ama upo njiani kufanya. Jaribu kutafuta waliofeli walifeli kwa sababu gani na waliofaulu walifaulu kwa sababu gani. Ukishapata huo ufahamu utakusaidia sana kwenye safari yako ya wewe kufanikiwa kibiashara, kwa sababu kulingana na namna mtu alivyo, rasilimali alizonazo, upeo wake wa elimu, ufahamu, mambo ambayo amepitia na historia yake kwa ujumla, inampitisha mtu kwenye safari ya kibiashara ambayo mara nyingi unakuta kila mtu safari yake ni tofauti na mtu mwingine. Lakini unapokuwa unafahamu kwamba kwenye ile biashara ambayo wewe unafanya waliofanikiwa walifanikiwa kwa sababu gani na waliofeli walifeli kwa sababu gani, inakusaidia sana kwenye safari yako wewe binafsi ya kukua kibiashara na kufanikiwa kibiashara. Hivyo chukua nafasi, fanya utafiti binafsi kwenye biashara yako hiyo unayofanya, waliofanikiwa walifanikiwaje na waliofeli ni nini kilisababisha wao wakafeli. Lakini pia angalia wewe hapo ulipo ni hatua gani ambazo unaweza kuchukua kutokana na huo ufahamu utakaoupata kwa kufanya huo utafiti mdogo.